What's up, everybody? It's your boy here, MC, and welcome back to Swahili Nation, Swahilitotheworld. Guys, as usual, guys, I'm doing a reaction for Bongo Star Search. I've already done the first part. I'm gonna go ahead to do the second part. And Bongo Star Search, if you don't know, this is a talent music show that is happening in Tanzania. There's actually right now 4 different judges who go around Tanzanian cities to search for talents. And this is the first audition of this competition. It actually started 11 years ago. This is the 11th episode of Bongo Star Search in Tanzania. So I'll just go ahead to do reaction for this. I love this because there's so many funny moments. So I always love watching this and just laugh. Some other people, they're not really going there to sing, but they're just going there to make fun. So that's why I'm here to react to them as well. All right, let's do this.
Master.
That's Idris. This guy, he used to have brush before, but in this season he cut all of his hair. So Idris, he brought him the wig.
Yaani watu wananionea wivu na para langu.
Umekuletea rasta.
Ah, wewe poa.
Sio hivyo. Ndio.
Au ni nobo?
Imekupendeza.
Noble hair.
Master, you should wear it from tomorrow to me and you look alike.
Kwenda.
I tell you, you should wear that.
Wow, you look like a rock star.
Nywele zangu unazionaje? Au afadhali nibaki na upara.
All right.
Kwa kazee fulani.
Rudisha zile rasta.
This guy, his voice, man.
Machozi yangu yote namalizika. Mie mitalala na nani?
Brother, imba wimbo ambao umechangamka.
Uliyenipa mimi kama nyang'au.
Imba manini?
Uliyenipa mimi kama nyang'au.
Manini?
Huo ndio umechangamka huo wimbo.
Kwa hiyo usikilizaji nyimbo zingine za watu.
This guy is nervous.
Naimba.
Haya, imba.
Bro, mbona unakupa nafasi?
Jesus Christ.
Ah, basi wewe.
Mali ni nyingi nyumbani. Kipi kinakukimbiza? Unapopia mami wote wanakulinda.
Madam Loi na muuma kichizi.
Yeah, this guy was supposed to practice at least.
Umefeli bro. Yani tume
Usipige magoti.
Sikiliza. Wacha kubana pua, speak, sing louder. Unakuwa umepanic.
Acha kupiga magoti mzee.
Unapigaje magoti bwana?
Mambo ni moto, mambo ni fire. Tolu mdogo sitolitaya. Macho kote kwenye pesa, mjini hatujaja kuvesha.
Lazima watu wakumbuke kwamba Mbeya iko blessed na hip hop artists.
This is one of the judges.
Kwa ajili ya Madam Rita kwa sababu ya macho yake.
Talking about Mbeya, this city has a lot of hip hop artists.
Kwa hiyo mimi najua kabisa hapa kuna vipaji vingi sana ya watu wa rap or hip hop. So I'm hoping kwamba watajitokeza.
This guy is gonna rap.
Sifia macho, imba nywele, poteza maadui.
Nishakisha wakina weaving zinamaliza budget. Nishachaka weaving zinamaliza budget. Nywele zako asili hata mafuta kupikia zinakubali, sometimes zinapepea. Mara kuonesha hapo kuna jicho zinasogea.
Mwalimu akiwa anakusanya mitihani wakati hujamaliza solution, unaamua kuahisha na kuandika jibu tu.
Madam Rita nywele ana macho mazuri.
Ah, kweli. Anze.
Njoo hapa unisalimie.
Hiyo ndio chorus.
Yeah.
Ajali, hiyo ni nyimbo yangu inaitwa Ajali.
Ulipataka ajali eh?
Hey! He kissed her. He kissed her. He kissed her.
Asante sana.
Gunia sojaba, maji yaliwezi kubeba. Watu wasafi ila mioyo michafu. Maisha mazuri ndo huo mapifu kilaka kilaka na ziba popote na saka na saka nipate chochote. Maisha makafu koma kibishi utoke.
What kind of socks are those?
Hatari sana. Hizi ni socks hizi.
Yeah.
Ni socks eh? Kali sana eh.
Eti samahani zinauzwa wapi?
Hizi zinauzwa mtumbani CCM hapo sasa.
Naweza kupata nyingineyo?
Mbeya kwa mitumba.
Kuna rafiki yangu MX lazima nimpelekee.
I'm saying.
This guy forgot the song.
Mimi mwenyewe nilikaa mbele Na kuelewa vizuri.
What's going on?
Umesahau?
Unapewa sekunde 3 kujinadi.
Right now hakuna kuaminiana. Ulomchukua leo mwenzio kara jana. Zam kwa zam ni kama kupokezana, cause age is nothing. Wengi wana bank sana, upendo hakuna, watu wanatamani. Now apendwi mbazi napendwa money. You sharing today, tomorrow anarani. Burudani sochezwa na mdundo, maumivu makali zaidi ya
Relax bro.
He forgot.
No.
Lakini amejitahidi.
Amejitahidi sana madam, amejitahidi sana. Sema tu Hofu.
Hii ni nyimbo yako?
Yes, ya kwangu. Nilikuwa na uoga sana yani.
Ah, come on, man. Cannot do this, guys.
Fanyaje?
Nimekutana na watu
Guys, I cannot wait to show you the show we are doing right now, me and my friend JP. Man, we did the same thing like this, audition. I cannot wait to show you guys.
Sasa mbona mimi hauogopi?
Kuna Master J pale, kuna Madam Rita.
Wanazingua wale.
Hamna, nimechana Master J kaelewa, lakini kitu ambacho Master J mwenyewe
Trust me, guys, you get this opportunity, it's only once, you don't get twice. It's a golden opportunity, golden chance.
Biti likichoka kukaa studio, linaamua na lenyewe lije kuperform.
Wow, man. Hey, this is creativity right here.
Tatizo mmeimba wimbo wangu naupenda.
Yeah, tumeimba wote wawili, tumeimba wote wawili. Ndio. Huko mambo good kabisa, ni tumekiwasha kabisa, tumeua.
Ungenielewa wala tusigegombanaga. Japo unaonekana ni mtu mwenye hasira.
She passed. She passed, trust me.
Sinaga. Una nioneaga imani yangu baba haiamini uongo sana sana. Kumekucha, asubuhi imefika.
Imbe nyimbo nyingine.
She passed.
Nyimbo nyingine.
Unaikumbuka tu yoyote.
Kuna wakati wa shida. Mbele sioni najiuliza.
Wow.
Mbona kama hizi shida.
Vocals right there.
Yes.
Oh.
Hatari.
Asante.
You passed. You passed. Why you keep singing?
Neema, eh?
What you are going to do?
Basi tulia, unamizuka.
Nenda bana, unajua Nenda, nenda.
mimi nimekupa yes.
Tumekupa yes eh? Unajua.
Nini shida?
I'm so happy kwa kweli.
Yaani no.
Niambiwa yes.
Ngapi?
Zote.
Zote?
Zote. Yaani siamini kwa sababu ndo Zote.
zote.
Namshukuru sana Mungu.
I love that guitar right there. Oh, this guy.
Sikilizeni.
Nyimbo yangu.
This guy has been in BSS like 3 times already.
Mkali bana.
Yes, nenda nenda.
Hatujaongea.
Mwache aimbe nyingine.
Njoo njoo.
Angalia kuna page hii hapa, kuna page.
Let him no, let him.
This guy.
Mwache kidogo.
Kwa shida nini? Tumekuja kufanya hii kazi. We are here to do this job.
Naimba nyimbo yangu. Sawa.
Imba kaya mama yako, imba.
Hata salamu na kutumia.
This guy is good, man. Elisha, I believe his name is Elisha.
Nimemisi sana ugali bamia.
This guy is good, man.
Nipo njiani narudi my dear.
Yaani wewe usipoenda da.
Macho.
This guy is supposed to be a big star, man. He's supposed to pass.
Baada ya kucheka na kugombana, majaji ni lazima wachague washiriki 6 kuiwakilisha Mbeya.
Anaitwa nani?
Elisha.
BSS season 11 tutakuwa na competition kati ya majaji. Tunataka kutengeneza a real star.
Wow, Elisha is good, man.
right now. Jaji alikuwa anaangalia kwa makini nani
That is done in Mbeya, guys. That's Mbeya City. Everything is done. Come on.
Kwa hiyo I think tuna kazi kubwa sana. Kazi ipo kweli kweli. Yaani tunaonaga vijana wengi wanatuambia bro, bro mimi na talent sana lakini
Okay, tunashukuru sana kwa washiriki wote walioshiriki BSS season 11 ndani ya Mbeya.
Mlikuwa watu wengi sana, lakini tumeona kuna vipaji, lakini pia kwenye mashindano kila siku mshindi anapatikana moja tu. Nikikutaja jina lako nataka niwatambue zaidi kwa sababu tuna connection tofauti tofauti, huwezi jua.
Connection unayo wewe Bella. Sisi tumeokoka.
Neema, kaa pale pale tu. Peter, Yahaya, Brandina, Elisha, Amy. Okay, nyie wote hapa mmepita. Hongereni sana.
Mnaenda da.
Sasa kwa nini ulikuwa unawapa pressure hivyo?
This guy has to win this time, Elisha.
Katika wale watu waliokuwa Mbeya, basi tumepata cream kabisa kwamba hawa ndo watu ambao tumewahitaji katika hawa watu waliojitokeza.
Come on, man. Yeah. See it, guys.
Sitashangaa hata mshindi tena akitoka Mbeya, lakini acha tuone mikoa mingine inayokuja.
Na mwaka jana mshindi alitoka Mbeya, eh?
Nimefurahi sana kuona kwamba tumepata wakina dada wengi. Umeelewa? Kwa sababu soko letu la Bongo Flava linahitaji more women.
Yeah, man.
Kwa Kiingereza gossip, msimu wa 11 wa Bongo Star Search wamezima taa.
Yeah. Anyways, guys, appreciate for stopping by. That's another episode of Bongo Star Search. Thank you so much for stopping by. Don't forget to subscribe, turn on the notification button, and follow me on Instagram, Swahili Nation and Mika Chavala. Until next time, Swahili Nation, swahilitotheworld, love and peace out.